Kabidhiwa, ninakutunukia shahada ya uzamili ya takwimu rasmi ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, wewe ambaye jina lako limetajwa. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia shahada ya takwimu rasmi ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, wewe ambaye jina lako limetajwa.
Anayefuata ni Catherine Nguluningi Laurent.
Wakusanya takwimu rasmi wenye elimu na ujuzi wa kukusanya takwimu rasmi, angalau cheti cha miezi 6 cha ukusanyaji wa takwimu rasmi. Tatu, mafunzo ya semina, warsha na vikao kama kawaida vinavyotolewa na taasisi zilizo chini ya utumishi wa serikali na wadau wa takwimu watumie huduma zilizopo katika Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika badala ya kutumia kumbi za watu binafsi. Ili kupunguza gharama za kusomesha wafanyakazi wake, serikali ihakikishe inaajiri watakwimu ambao wana mafunzo ya takwimu rasmi.
Kae tayari hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya kanda ya ushauri ya chuo na nini maana ya hafla hii. Karibu mwenyekiti.
Asante. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mpango Philip, waheshimiwa makatibu wakuu wa wizara waliopo, wa maendeleo wakiongozwa na mkurugenzi mkazi.
Alipouliza kwa nini watakwimu wakuu ni wanawake, ni kwa sababu mtakwimu wa kwanza nyumbani ni mama. Kwa nini asida katika ile tukio lenyewe hasa la kuwatunuku vijana wetu? Naomba wahusika wote wawe tayari. Nisisahau kwamba makamu wa chuo, karibu sana.
Kwa heshima na taadhima, naomba ujongee hapa mbele. Sasa ninamkaribisha Naibu Mkuu wa Chuo Taaluma, Utafiti na Ushauri.
Kuendelea kushirikiana na wakuu wa takwimu wa Afrika kwa kuhakikisha watakwimu wanaoingia katika soko la ajira wanafanya kazi zao kwa kufuata misingi ya kisheria na kanuni zake katika ukokotoaji wa takwimu au takwimu rasmi zinazokubalika kitaifa na kimataifa ambazo zitaiwezesha Afrika kupanga maendeleo ya wananchi. Hivyo niendelee kuhimiza kufanya kazi kwa ufanisi na umakini wa hali ya juu ili kutimiza azma ya kutokomeza kabisa umaskini uliokithiri ifikapo mwaka 2030 katika bara la Afrika kwa kuwa na takwimu bora za kutoa dira ya maendeleo ya kufika mwaka 2063. Kuna vyuo vingi vinatoa shahada za takwimu, lakini kuna mambo mawili. Kuna vyuo vinatoa shahada za takwimu kama knowledge, lakini kuna vyuo kama hichi Chuo cha Takwimu Rasmi kinatoa shahada za takwimu on competence basis, kwamba ukitoka hapa uko competent, unaweza ukenda ukafanya. Kwa wito wangu ni kwa wale maafisa wa takwimu ambao hawakutoka hapa, waje hapa wapate refresher course ili waweze Kufanya kazi vizuri.
Mpango wetu wa maendeleo wa taifa wa mwaka huu una maeneo manne kama makubwa. Eneo la kwanza ni viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda. Eneo la pili ni kufungamanisha maendeleo ya uchumi na rasilimali watu. Eneo la tatu, mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji. Na eneo la nne ni usimamizi wa utekelezaji wa mpango. Ni wazi kabisa kuwa maeneo yote haya manne yanahitaji takwimu rasmi, ikiwa ni pamoja na takwimu za kufuatilia utekelezaji wa maeneo haya ya kipaumbele.
Upungufu wa miundombinu hususan majengo. Kwa muda mrefu chuo kimekuwa kikabiliwa na upungufu wa majengo hasa mabweni, ingawa chuo kina ekari 40 za ardhi ambazo hazijatumika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto hizi, chuo kimefanya jitihada zifuatazo. Kwanza, upungufu wa wakufunzi. Ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa wakufunzi, chuo kimeingia makubaliano MOU na vyuo mbalimbali vya nje ya nchi, vya ndani na nje ya nchi, ili kuwapata wakufunzi kama ilivyoainishwa hapo juu. Aidha, chuo cha ISI na serikali ya India imekubali kufadhili walimu wanaotaka kuchukua mafunzo ya PhD kwa sharti la kufuzu mitihani ya kujiunga na ISI ambao unafanyika mwezi wa Mei kila mwaka katika ubalozi wa India nchini Tanzania. Upungufu wa rasilimali fedha. Pamoja na kupata ruzuku kutoka serikalini, chuo kinapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya tano kwa uamuzi wake wa busara uliotukuka wa kukataza mikutano na mafunzo kufanyika katika mahoteli. Uamuzi huu umewezesha chuo kupata ahueni ya upungufu wa rasilimali fedha. Aidha, ombi letu kwako ni matumaini ya chuo chetu kitapunguza kama sio kuondoa utegemezi wa ruzuku serikalini.
Ni lazima tufuate mbinu na miundo ya kukusanya takwimu rasmi hapa nchini. Na kusema hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa vijana waliomaliza masomo yao na kuhitimu leo ndio watakaohusika kukusanya takwimu za serikali. Hatuwezi kumchukua mtu ambaye hana tasnia ya takwimu akakusanya takwimu, kwa sababu una nafasi, ni ndugu yako unamuingiza ingiza tu. Hilo sikubaliani nalo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri wangu, nikuhakikishie kwamba mimi na mwenzangu kwa upande wa Tanzania Zanzibar tutalisimamia hilo kwa karibu.